Habari zenu wa Tanzania. Sasa hii kampeni mpya mnayoona imeanzishwa na Killer in Chief, eh? Kampeni mpya ya CCM ya kumpaka mavi Nchimbi. Anyway, sisi hatujali huko CCM, watajua wenyewe wanachokifanya. Watoane macho waniniane, watajuana wenyewe. Sisi tunachodai ni haki, watajuana. Lakini inabidi Watanzania muelewe kwa nini sasa hivi Samia yuko kwenye hii vita sasa hivi ya public, kwa sababu mwanzo vita yake na Nchimbi ilikuwa ni private, sasa kaamua vita iwe public. And I will tell you sababu kuu ya hii vita CCM wanaoanza sasa hivi na Nchimbi ni sababu moja. Nchimbi kawazidi akili wale, kawazidi akili. Nchimbi sijui ni nani alimfundisha hizi akili, sijui nani alimpa, lakini Nchimbi somehow amefanikiwa kwa sehemu kubwa kujidistance na mauaji ya Oktoba 29. I don't even know how he did it. Lakini Nchimbi ameweza kujisafisha na yale mauaji. Yani ameweza kujidistance somehow. Sasa Samia hiko ndo kinachomsumbua, hiko ndo kinachompanikisha Samia, kwamba kunaonekana kuna utofauti, kwamba yeye mikono yake ina damu, serikali yake nzima, watu wake mikono yao imejaa damu, afu yeye Nchimbi kaweza yani somehow kaweza kujidistance na yale mauaji. Sasa hiyo ndo Samia inamsumbua. Samia anataka serikali yake nzima, anataka CCM nzima waonekane wao ni kitu kimoja, wao wote walifanya yale mauaji, kwamba no one is better there, kwamba we are all the same. Unaona? Yani ngoja niwaambie, sasa hivi Nchimbi akitoka sasa hivi in public akaongea shit wanazoongea kina Mwigulu, anapatana na Samia kesho. Sasa hivi Nchimbi akitoka in public akatuchamba wananchi, akasema nyie mliwarembea jiwe askari, kama yule Kombo alivyosema, nyie mliwarembea jiwe askari ndio maana mkapigwa risasi. Au akaongea kama vile Mgonchemba akasema waandamanaji walikuwa na bunduki wakaua askari. Au akaongea akachamba wazazi, kwani hamkuwakataza watoto wenu kuandamana ndio maana wakapigwa risasi na askari? Yani akifanya hiyo kazi kesho, yani kashapatana na kimama, yani hakuna matatizo. Lakini I think sijui yani Nchimbi who is advising him, lakini kaweza kujitofautisha. Hiyo ndo sababu iliyopo. Kingine, Samia anaangalia situation ambayo ilifanyika Venezuela, okay? Sasa anaona kama vile Nchimbi yani kama vile yeye kuwa tofauti na yale mauaji, anawa encourage wa Marekani, yani kama vile yeye Nchimbi ndio option, yani kwamba hata nchi za nje ambazo labda zinaangalia option kwamba tukimchomoa hapa Samia, nani ambaye labda yuko committed kuleta haki kwenye nchi, labda nani ambaye tunaweza tukaweza kufanya naye kuleta haki, kuleta amani Tanzania, ambaye yuko tayari. So far Nchimbi ndio kiongozi wa CCM peke yake kwenye hii serikali ya wauaji ambaye ameweza kusimama public akasema kwamba tatizo lilopo Tanzania ni haki. Hiki kitu nisha post. This was huge. Na I think it was very calculated. Nchimbi ndio kiongozi, ndio mmoja wa viongozi wawili pekee, yeye na Warioba, ambao wameweza kusema kwenye public kwamba tatizo lililopo Tanzania ni haki. Unaona? Sasa mpaka hapo nchi za nje zinaangalia. Hata kama Samia tukimchomoa, angalau namba mbili wake yuko tayari kuleta haki pale, yuko tayari kustabilize nchi, yuko kustabilize. Inabidi pia kitu kingine tukielewe sasa hivi wa Tanzania. Sasa hivi Wamarekani wako very careful wakifanya intervention kwenye nchi za kisiasa. Wanahakikisha wanafanya intervention ambayo nchi inabaki politically stable, kama vile walivyofanya Venezuela. Yani hawakwenda wakang'oa tu ile serikali yote pale. Yani walihakikisha kuna mtu ambaye atabaki pale, ambaye ataweza kuleta amani taratibu, ambaye ataweza kuleta haki taratibu bila hiyo nchi kutibuliwa, kuleta machafuko. Ndio maana kule Venezuela Marekani wameweza kumchomoa rais na nchi imebaki stable, haijaingia kwenye machafuko. So hata hapa Tanzania sasa hivi wanaangalia jinsi ambavyo wanaweza kutusaidia juu ya vile vifo, kupata accountability, kupata haki ni nini bila kuichafua nchi. So anyway, so Samia na watu wake wanaangalia hivi vitu vyote, wanaangalia kwamba huyu Nchimbi sasa hivi keshajitofautisha na sisi, kwa hiyo wanamuona kama ni adui. So.
Samia anataka amuondoe pale Nchimbi, amtoe ili aweze kumweka mtu ambaye yuko worse, yani mtu ambaye ni mbovu zaidi yake, kiasi kwamba hata huko nje ukiangalia wanasema sasa huyu Samia tukimtoa huyu namba mbili wake ndio ataenda kuwaua Watanzania mara mia ya Samia. You see, so sasa hivi anataka sana amtoe yule, amweke mshenzi mshenzi zaidi kama wale kina Mwigulu, yani mtu ambaye hata mtu wa nje anaangalia tukimtoa huyu kashisha iko pale pale. Hii ndio shida iliyopo. Sisemi kwamba mimi sasa hivi namwamini Nchimbi, sijui namwamini nini. Kuna kitu nimeshajifunza mimi mpaka sasa hivi. Huwezi kumjua binadamu mpaka akishapata ile power, mpaka akishapata kaa pale Ikulu ndio unamjua. Before that huwezi kumjua binadamu. You know, yani huwezi kujua kala zake mpaka akishakaa pale Ikulu. I think iko kitu Watanzania tumeshajifunza kwa Samia Suluhu, tumeshajifunza iko kitu. So I'm not saying I'm trust you Nchimbi. So the point is Watanzania mjue sasa hivi Nchimbi, vita ya Nchimbi imeanzishwa bungeni huko, Wazanzibari wamechachamaa huko bungeni, kuna Mzanzibari ndo kachachamaa huko bungeni. Leo nimeona mpaka kuna redio zimeshawekwa ni nini, mjue kwamba tatizo la Nchimbi, hii vita yote anaopigwa Nchimbi kushoto na kulia ni kwa sababu yeye hajatoka kutuchamba wananchi kuhusu Oktoba 29. Yeye hajatoka kuongea shiti za kina Mwigulu, na yeye kwamba kwa nini yeye hajatoka na yeye kuhalalisha vifo. Hiyo ndo sababu Nchimbi anapigwa vita. Na kingine tukumbuke, hakuna nchi duniani itaweza kuja kumchomoa Samia kwenda jela, kumtoa Tundu Lissu na kumweka Ikulu. Sio kama hawawezi, wanaweza, lakini hiyo italeta tu machafuko. So lazima kuna process itafuatwa humu humu ndani ya system, lazima kuna process lazima ifuatwe kuja kuleta haki. And so far huyo Nchimbi is our best bet. So I don't know, lakini all I'm gonna tell you is this: keep the hope up, help will come. Lakini lazima tubaki on course, okay? Yani lazima tubaki on course. Hayo maandamano yanayopangwa ya tarehe 7 Julai, Gen Z, you have blessings za mama zenu, za dada zenu huku. You have a blessing. Keep fighting. Lazima tu fight. Yani hakuna nchi kutulia mpaka tupate haki. Hakuna. Yani hakuna. Na hiyo safari, habari zenu wa Tanzania. Sasa hii kampeni mpya mnayoona imeanzishwa na Killer in Chief, kampeni mpya ya CCM ya kumpaka mavi Nchimbi. Anyway, sisi hatujali huko CCM, watajua wenyewe wanachokifanya. Watoane macho waniniane, watajuana wenyewe. Sisi tunachodai ni haki, watajuana. Lakini inabidi Watanzania muelewe kwa nini sasa hivi Samia yani yuko kwenye hii vita sasa hivi ya public, kwa sababu mwanzo vita yake na Nchimbi ilikuwa ni private, sasa kaamua vita iwe public. And I will tell you sababu kuu.